Nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyotuhudumia katika ibada hii, na wale ambao wameabudu pamoja nasi online na wale walioabudu nasi pia kwa njia ya radio. Leo ni Friday Prayer na ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amelituma neno lake nalo halitamrudia bure. Naye Bwana Mungu akulinde na Mungu akutunze uingiapo na utokapo sasa na hata milele. Sema amina. Mara nyingi umesikia wachungaji, mapadri wakitoa baraka za kichungaji, baraka za kikuhani, na zinaitwa baraka za Haruni. Na hivi punde nimemaliza kutoa hiyo baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Kimsingi unahitaji kulindwa baada ya kubarikiwa. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaishi katika baraka yoyote bila kulindwa. Mungu ni Mungu anayekubariki, lakini pia anakulinda. Ukibarikiwa na haujalindwa ni ngumu sana, kwa sababu kwanza ukabarikiwa tu na Mungu akakuacha kukulinda, hao wanadamu waliokuzunguka tu wenyewe wanakutosha, kwa sababu most of them, baadhi yao hawataki kusikia, hawataki kuona, hawataki hata mara moja. Wengine wana jicho la zongo, wengine wana wivu, wengine wana chuki, wengine wana hasira. Lakini hasira za watesi na maadui na chuki zao wanashindwa kupenya, kwa sababu Bwana Mungu akikubariki atakulinda. Alimbariki Danieli na mamlaka, lakini akamlinda Danieli kwenye tundu la simba kwa sababu ya wivu na chuki na hasira za serikali nzima. Manaibu waziri, mawaziri, walikuwa wakuu wa mikoa, wakuu wa maliwali, makuhani, hivyo walijipanga almost serikali nzima wanamfitini Daniel ambaye alikuwa ni waziri mkuu that time, na akatupa kwenye tundu la simba, lakini Mungu akamlinda. Na alipoenda kuonekana hakuliwa na simba, Mfalme Ahasuero alimuinua kutoka kwenye shimo la uharibifu, akampandisha cheo zaidi ya mara nyingi, akamfanya kuwa mkuu kuliko alivyokuwa, alafu akawatupa wale wote. Ni miongoni mwa mamlaka iliyokuwa ngumu, mfalme wa Babeli aliyewahi kutupa serikali, mawaziri, sijui maliwali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wale wote wenye fitina akawatupa kwenye tundu la simba, na wakapasuliwa vipande vipande, wao na watoto wao na familia zao. Ni nguvu ya kumlinda mtu mmoja mwenye haki, maana imeandikwa, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Sasa Bwana akubariki na akulinde. Ukisikia kubarikiwa na kulindwa, unalindwa na vitu vingi unavyovijua na usivyovijua. Kuna na vikao vingine vinakaa vya siri, wewe haupo, lakini Mungu anayekulinda anakuwepo kwenye kile kikao. Na unashangaa wanakubaliana, wanagawana na posho za kukumaliza, alafu haitokei. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Haitokei kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa vile imeandikwa katika kitabu cha Biblia juu ya nguvu ya sadaka. Ni kitu cha ajabu. Anasema, nami nitamkemea yule alaye, nitamkemea yule alaye. Watu wanapotoa zaka, wanapotoa sadaka, Mungu ameahidi akasema, nami nitamkemea yule alaye. Hivi umewahi kujua juu ya nguvu ya alaye? Na umewahi kujua ya kwamba maisha ya watu wengi yanaharibiwa na alaye? Na Biblia imetamka tu hivyo kwamba alaye. Na Biblia inasema katika neno lake, ni kitabu cha Habakuki bila shaka. Na Biblia inasema, nami nitamkemea yule alaye. Nitamkemea yule alaye. Na sijui kama umewahi kutafakari juu ya alaye ni nani katika maisha ya kwako, na namna ambavyo inatugharimu kwa kiwango kikubwa sana kwenye maisha hayo ya kupambana na alaye. Niliwahi kusema na acha nikuambie tena asubuhi ya leo, Unaweza ukaamka asubuhi, unageuza gari pale ndani kwenye ukuta wako, unashangaa badala ya kurudi nyuma unakwenda mbele tena kwa kasi kubwa, unagonga ukuta wa kwako, gari inakuwa nyanga nyanga, wewe unaponea chupuchupu kama hautakwenda hospitali, na ukuta unavunjika na trafiki hayupo wa kupima. Unavunja ukuta wako, unaharibu gari yako, na wewe mwenyewe unaweza ukawa na kuvunjika, umevunjika. Utapaswa kujenga ukuta, utapaswa kukarabati gari na utapaswa kwenda hospitali. Huyo ndiye alaye. Na watu wengine wanasemaga, mchungaji, ninapokeaga fedha nyingi tu kwenye mikono yangu, lakini sioni kitu ambacho nimefanya na hela zinaisha. Nafikiri nina pepo kwenye mikono yangu. Hauna pepo kwenye mikono yako, wala huna laana, una alaye. Na wakati mwingine unatoka hospitali asubuhi, umelazwa na mtoto mdogo, unafika nyumbani una usingizi, umekaa kule hospitalini, unafika nyumbani hujamaliza, unasikia na mwingine pale ameanguka kwenye ngazi, amevunjika tena, yule kaka yake au yule dada yake mkubwa wake. Unaondoka unarudi the same hospital. Alaye. Kwa nini? Bwana akubariki na kukulinda. Tunahitaji kulindwa na vitu ambavyo havina maana. Unaweza ukapita barabarani watu wengi tu, lakini akaja mwenda wazimu akatupa jiwe akavunja kioo chako cha gari. Mwenda wazimu. Na sijui kama utapambana na chizi kumpeleka polisi au utamdai insurance ya chizi. I don't know. Lakini kwa nini wote hawajapata madhara ukapata madhara wewe? Alai. Unafika nyumbani unawasha fridge inaungua. Unawasha TV inaungua. Unaenda kuwasha pasi inaungua. Unajiuliza humu ndani leo kuna nini? Lakini ni alai. Utakuwa na TV, utakuwa na pasi, utakuwa na radio, utakuwa na blender ya kusaga. Na hata asubuhi ya leo kuna ambao jana pia vimeungua vichache. Navyoongea hapa. Alai. Lakini pia alai ni zile cost, zile expenses ambazo kwa kweli hauwezi kuzilipa. Yaani haukupaswa kuzilipa. Ni biashara hasara vya kawaida ambavyo unaishi navyo. Kuna na wengine alaye. Mtu mmoja alikuwa anatafuta simu. Yaani unajua kuna alaye, nilicheka mimi sijawahi kuona kitu kama hicho. Alikuwa anatafuta simu, anatafuta simu, anatafuta simu, anatafuta simu. Sasa huku anaongea, anatafuta simu, simu yake ameshapata pressure. Unajua kuna simu siku hizi zinaenda mpaka milioni 5. Kwa hiyo simu yake ya thamani anaitafuta, ameipoteza. Halafu anaongea na simu. Yule anayeongea naye kwenye simu akamuuliza, unatafuta nini? Akamwambia, natafuta simu yangu imepotea. Akamwambia, unatafuta simu iliyopotea? Kwani unaongea na asa ala, kumbe I said, kumbe ni hii ninayo bwana. Basi bwana, nimeshapata pressure vibaya. Can we imagine unaongea na simu na unaitafuta? Ala. Mwingine akaniambia, mchungaji, nilipokea mshahara na bahasha nikaja nayo ndani. Nimechukua makabati, nimekung'uta kila mahali na sioni bahasha mahali ambako nimeweka. Unajua kuna watu ambao wana tabia ya kuficha mpaka nasahau na mahali alipoficha. Humo ndani. Wenye ndoa, Bwana asifiwe. Bora mcheke tu. Maana unaficha na mkono wa kushoto unaona hapana, wa kushoto hapana. Labda nifiche na hapana, hapana, wa kulia unatoaga. Ngoja niweke na wa kushoto. Alafu njoo tafuta sasa baadaye tafuta. Tafuta, tafuta na alai. Ni balaa. Lakini mwingine akaniambia, mchungaji, nimekuja na pochi na nimeiweka kabisa, pochi kabisa na ninajua nimepokea mshahara uko kwenye pochi kabisa, na kesho yake nilikuwa naenda kulipa advance ya kiwanja, ile bahasha naitafuta sioni. Kumbe alikuja tu panya, alikula nafikiri ofisini akatumia kama samaki. Kwa hiyo bahasha ilikuwa inanania samaki, amepita panya, ngoma ikachomoa kwenye pochi taratibu. Na pochi yenyewe ilikuwa kama milioni 5, lakini na kuhakikishia milioni 5 panya wa robo kilo alibeba ile bahasha akazunguka nayo, akaenda akaitia kwenye mboksi huko ndani. Amehangaika mpaka anakuja kanisani anasema, mchungaji, sasa nahitaji kuombewa. Na hiyo tumemuombea hapa, amerudi amekuta panya ameshakula kula pembeni kidogo, lakini bado noti zinahesabika. Alai. Na Bwana Mungu anasema hivi, nitamkemea yule alaye. Unajua kukemewa kwa alaye ni jambo la msingi sana. Na mimi sijawahi kujua na kuhakikisha kwamba umewahi kufahamu kwa kiasi gani namna alaye anavyosababisha Uchumi wa watu wengi. Yaani kuna vitu ambavyo unapoteza. Ukisikia uchumi ni kuchuma, ni kukusanya. Lakini kama kuna atawanyae, alaye, na Biblia inasema hivi, yupo atoae na anaendelea kupokea na kubarikiwa, na yupo azuiae isivyokuwa sawasawa na anaendelea kuwa na uhitaji. Biblia ndivyo inavyosema. Sasa hakuna kitu kibaya mimi nimekiona kwenye maisha ya kwetu kama alaye. Unapokea, ulikuwa unasubiria mchongo, mchongo unajibu saa hiyo hiyo tu message, sasa hela zimeingia CRDB, umelipwa malipo haya uliokuwa unasubiria. Yaani message inaingia hivi, hujamaliza kusoma na message nyingine inatokea, kuna msiba kama chungu Bukoba ambako lazima uende. Unajikuta unagharamia mazishi, una pay a lot of money kwa ajili ya mazishi. Fikiri unagharamia mazishi hivyo, na kitu ambacho ulikuwa umekipanga kinaishia hapo hapo. Alaye. Mungu akusaidie sana na Mungu akuwezeshe kwa neema yake katika siku hizi ambazo Mungu amesema na sisi juu ya kuzalisha. Hatuwezi kumaliza Ijumaa bila kuzungumzia vile ambavyo ni virusi vinavyoshambulia uzalishaji, ni pamoja na alaye. Biashara vya ajabu ajabu, biashara vya ajabu, unalipa kosti za ajabu. Lakini Mungu anaweza, unaweza ukawa na kipato cha kawaida kabisa, wala sio cha hizo milioni za shilingi, lakini kama Mungu akakulinda, hauendi kupei huku, hauendi kupei kule, hakuna vitu vinaharibika, hakuna vitu ambavyo vinapotea, ukabakia na kile kipato chako kidogo. Ndio maana Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na kwa sababu hiyo nimekukimbilia e Bwana, nisiaibike milele. Na tumemkimbilia Mungu tusiaibike milele. Na Mungu akulinde na aibu ya daima katika maisha ya kwako. Sema amina. Na Mungu akulinde, Bwana akubariki na kisha akulinde. Wanaopokea waseme amina, wanaolindwa na nguvu za Mungu waseme amina, na wampigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya.